Kipindi napelekwa soba, kihalisia sikuwa na utayari, ilikuwepo ni family ndio ilikuwa bana, tunakupeleka soba ili uweze kuweza kwenda kupata huduma ili uweze kuacha kutumia ulipokuwa. Lakini nashukuru Mungu nilienda soba nikatoka nikaendelea kutumia, lakini nilipokuwa natumia sasa nilichoka mwenyewe kutoka moyoni, hali iliyopelekea nikawa nafuatilia sasa kama nitapata vipi tiba mbadala tofauti na soba. Nikawa nimeshasikia methadoni imeanza Dar es Salaam, na mimi hapo muda huo nilikuwa mkoa wa Arusha. Nimetoka Arusha nikaenda mkoa wa Tabora. Nimetoka Tabora nimekaa nikaendelea kutumia, baadaye nikasikia methadoni imesogea Mwanza. Nikaona Mwanza na Tabora ni karibu, nikasogea Mwanza, nikaja nikapokelewa vizuri, nikaanza mafunzo ya siku 14, nikagraduate mafunzo juu ya dawa, mauzi yake madogo madogo na changamoto zake, sheria na taratibu za mati. Nikaanza kupata huduma ya methadone katika kituo cha Mwanza Sekou Toure. Nimepata matibabu takribani miaka 3 na kwa sasa ni moja ya wanufaika ambao wamegraduate. Nimegraduate zaidi ya miaka 2, huu unaendea watatu, naishi bila kutumia madawa. Pia nisio
Wanatakiwa wafike ofisini kwetu kwa ajili ya kupata vipindi vya MA kwa ajili ya mwendelezo, kuwajenga kisaikolojia, lakini pia kuwajenga waweze kujitambua zaidi, waweze kujifanyia biashara zao ndogo ndogo au miradi vidogo vidogo kwa ajili ya kujikimu maisha na kuwa kibize, ili wasirudi tena kwenye uraibu kama walivyokuwa awali.
Yaani waraibu wote wa madawa ya kulevya wanapokuja hapa tumewapangia utaratibu. Wanachukua dawa, wakishakunywa dawa kila baada ya muda, aidha baada ya siku 3 wanatakiwa waonane na daktari. Anapokwenda kwa daktari tunafanya screening ya TB. Kwa hiyo tunatoa huduma ya TB, tunatoa huduma kwa wale ambao wamekuwa wamepimwa wakakutwa wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, pia wanapewa dawa za kufubaza virusi na dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Pia wale wenye TB wanapewa dawa za kutibu TB. Na ikitokea na magonjwa ya kimwili, baada ya kufanya vipimo, basi tunawatuma idara husika wanaohusika na magonjwa ya kimwili. Janga hili ni la kitaifa la waathirika wa magonjwa ya madawa ya kulevya ni tatizo kwenye jamii, hasa nchi na dunia kwa ujumla. Kwa wito wangu mimi, tupambane, tushirikiane na serikali kuiunga mkono, kuwafichua na kuwaibua wale ambao wameathirika na waweke wazi ambao wanasambaza hizo dawa na kuziuza kwa vijana.
Tumetembelewa na ugeni wa kamishini ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya kanda ya Ziwa, wakiwa na lengo la kuja kuangalia huduma yetu ya warahibu ya hapa Sekou Toure, yani methadone. Tuna waraibu 338 ambao wako kwenye kupata huduma katika hospitali yetu ya Sekou Toure hapa, na katika hao wanaume ni 315, wanawake ni 23. Watapenda kuongea na waraibu wetu kujua labda kuna changamoto zipi na kuwatia moyo zaidi na kuona namna gani ya kuweza kuwa retain zaidi na kuhamasisha jamii kwa ujumla. Labda tunaona namba ya wanawake bado ni ndogo, labda kupitia kuongea nao hivi tunaweza tukawaibua pia wengine ambao hawajawahi kufika kwenye huduma.
Baada ya kuwaibua, tunawafikisha katika kituo cha maandalizi ya huduma Steps Tanzania. Wakifika pale, tunawaandaa kwa kuwapa session maalum, hususan kwa walengwa wapya wanapata session za siku 10 kwa ajili ya maandalizi kabla hatujawaunganisha na kituo cha MAT. Lakini pia kwa walengwa ambao walitoweka kwa muda mfupi kwenye mradi, wale wanapata session za muda wa siku 5 kabla hatujaunganisha katika kituo cha MAT Clinic. Hivyo baada ya hapo, lakini wakifika kituoni wanapata huduma zingine za ziada kama chai, lakini pia tunawafanyia usafi, wanafanya usafi wa mwili pamoja na mavazi, lakini pia wanapata sehemu ya kupumzika katika kituo chetu cha maandalizi. Hizo ndio huduma ambazo tunazifanya kama taasisi. Kwanza, kituo chetu kimeanza mwezi wa 5 mwaka 2023, mwaka jana, mpaka kufikia mwezi wa pili idadi ya waraibu ambao tumeweza kuwaunganisha na huduma za MAT ni 180, ambapo katika idadi hiyo 180 waraibu 117 ni wale ambao walitoweka kwenye huduma ambao tunasema ni seti 117, lakini waraibu 63 katika wao Ni wale waraibu wapya ambao tumewatoa mtaani na kuweza kuwaunganisha katika huduma za maji. Mpaka kufikia Februari tuna waraibu 173 kwa wanaume na waraibu 7 ni wa kike.
Baada ya vipimo tukijiridhisha kwamba anafiti kwenye huduma, ndipo tunamrudisha kwa mtu wa data kwa ajili ya kufunguliwa faili. Kwa hiyo pale atafunguliwa faili, atachukuliwa taarifa zake zote muhimu ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye faili lake. Baada ya hapo atarudishwa tena kwa muuguzi. Atakaporudi kwa muuguzi, sasa tunaanza kufanya tunaita zile baseline. Tutafanya vipimo vingine sasa. Tutafanya TB screening na kuchukua vipimo vya TB, tutafanya vipimo vya hepatitis C na B, tutafanya STI screening. Baada ya hapo sasa, baada ya kumaliza vyote na kuchukua vipimo vyote BP, temperature na nini, tutampeleka sasa, ataanza hatua itakayofuata, atakwenda kwa afisa ustawi. Kutoka kwa afisa ustawi kule nako ana pati yake ya kuongea naye, alianza lini, amekumbana na changamoto gani mpaka akafikia au na muda aliotumia. Baada ya hapo atatoka hapo atakwenda kwa daktari. Daktari naye ana sehemu yake ambayo ataongea naye na kumwanzishia matibabu. Kutoka hapo anamalizia kwa mfamasia. Lakini huduma hizi huwa ni endelevu, sio kwamba ni siku moja. Counseling ni endelevu. Kwa hiyo ana tarehe za kumuona nesi, ana tarehe za kumuona afisa ustawi, ana tarehe za kumuona daktari, na elimu inaendelea.